Baada ya kifo cha kinara wa chama cha ODM, namzungumzia Raila Odinga, ni wazi kwamba viongozi wa ODM wameshindwa kuelewana ni njia gani nzuri wanatakiwa kufuata. Sasa hivi tunavyozungumza, kuna watu wanaamini wao inabidi wabaki kwa William Samoei Ruto, na wanaongezea kwamba mwaka 2027 watahakikisha watu wa baba wanampa support William Samoei Ruto. Yaani Ruto hapa kuachwa ni labda mwaka 2032. Nazungumzia wale ambao walikubaliana na broad based. Kuna wale ambao mmewaona hapa wakisema baba hakuna siku alituambia kwamba inabidi tumsupport William Samoei Ruto mwaka 2027. Baba hakuna siku alituambia tusiongee hata Ruto akifanya vibaya. Kuna watu wanaamini kwa baba na namna ambavyo baba amekuwa akionekana kwa muda huo wote baba amekuwa kwa siasa. Kuna namna baba amekuwa akionekana na wanaamini ndo njia ambayo wanatakiwa kufuata. Sasa nataka nikupe mfano hapa. Kuna mtu anaitwa Sam Atandi. Atandi ni mbunge wa Alego. And Sam alizungumza maneno haya baada ya mazishi ya nani? Ya Raila. Baba taught me politics of loyalty. I have been intensely loyal to Raila since I was born. I never crossed his path. Today, I have transferred my political loyalty to President William Ruto. Sasa mimi nataka nikupe tip fulani hapa. Ukimwona mtu yeyote, kiongozi yeyote wa ODM anaongea kwenye ango hii hapa ya kumkubali Ruto, kumsupport Ruto, kumpigia Ruto kura mwaka 2027, kuhakikisha watu wa baba wanamsupport Ruto mwaka 2027, kwanza angalia ana nafasi gani kwa serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kabisa huyu anayeongea hivi kuwa na kitu ambacho anapata kwenye hiyo serikali. Nimekupa mfano wa Sam Atandi. Sasa acha nikuonyeshe Sam Atandi the reason why anaongea hivyo. Nikurudishe nyuma. March 2025, March mwaka 2025, he was elected and opposed as chairperson of the National Assembly's National Assembly Budget and Appropriations Committee, that's BAC. Na yeye ndo alireplace Ndindi Nyoro. Ile nafasi sio ndogo. Mnakumbuka Ndindi Nyoro akiambiwa yeye ndo alikuwa anapeleka vitu kwake, sio wao ndo alikuwa anafanya nini na nini na nini. Sio nafasi ndogo. Kwa hiyo yani kitu cha kwanza ambacho nitakao kuelewa ni kwamba huyu Sam Atandi ana nafasi kwa Ruto na kuna baadhi ya vitu ambavyo anaenjoy kwa serikali ya Ruto. Sio tu mshahara kama mbunge, sio tu kama mwanasiasa ambaye anatokea Nyanza, lakini kama mtu ambaye anafanya kazi kwa serikali ya William Samoei Ruto. Hiyo hata sio issue ndugu yangu, hiyo sio issue. Kitu ambacho nataka tuzungumze au tu discuss au nikueleweshe kwenye video hii ni je, hawa watu ambao wameshaamua kumfuata Ruto na kumpa support mwaka 2027 na ikiwezekana labda waachane mwaka 2032, wana uwezo wa kupeleka watu wa baba kwa Ruto? Kwa sababu unaweza ukawa loyal kwa Ruto, lakini trust me, kama hauna uwezo wa kupeleka watu kwa Ruto, hauna nafasi. It's all about politics hapa sasa. Unaleta nini? Ni kitu gani wewe unaweza kuongezea kwenye serikali yangu? Kwa hiyo kama hauna uwezo wa kuleta watu, wewe hakuna kitu ambacho unasema hapa. Umeelewa mtazamaji wangu? Kwa hiyo hawa watu wapende wasipende wana kibarua kimoja tu, kuconvince watu wa baba kwamba nao sisi baba ameondoka na sisi sasa tunawaambia tunaenda kwa William Samoei Ruto. Je, watakubali? Watakubali wao kuwa watu wa baba? Inaweza ikawapa nafasi ya kupeleka watu wa baba kwa Ruto bila baba. Baba mwenyewe na nguvu zake na namna ambavyo tulikuwa tunamjua, hawa watu wanaweza wakafikia hiyo level, wakahakikisha ambacho alikuwa anafanya baba kinafanyika. Baba alikuwa anafanya nini? Baba angewaambia watu tuendeni hivi, wangeenda chap chap kabisa, kwa sababu kulikuwa na sababu nyingi sana, mtazamaji wangu, na utakuja kuziona hapa na utaamini mimi ninachokuambia kwamba hawa watu wana kibarua kigumu sana kupeleka watu kwa William Samoei Ruto mwaka 2027, na hata sasa hivi tunavyozungumza haitakuwa rahisi. And I think mmekuwa mkiona hata namna ambavyo relationship ipo kati ya Nyanza au watu wa baba na William Samoei Ruto. I'm not talking about ODM MPs ama viongozi wa ODM. Mimi nazungumzia wananchi tu wa kawaida. Nyewe wenyewe mmekuwa mkiona hata watu wakishout hapo one time. Mmeona hata wakati Ruto anaongea watu hata washughuliki. Mmeona hata namna ambavyo watu wanashangilia viongozi wengine, lakini sio William Samoei Ruto. Na ndio maana mimi nawaambia kitu kimoja. Hata baba mwenyewe anajua Nyakati zake za mwisho broad base zinaanza hii story ya broad base, tunakuja pamoja sio na nini na nini na vitu kama hivyo. Wengi kabisa kutoka Nyanza na sehemu zote hizo ambazo zimekuwa zikisupport Raila Odinga hawakuwa wanafurahia, hawakuikaribisha hiyo. Sio kitu ambacho walipenda. Sema tu ni mzazi alikuwa ameamua twende njia fulani, it's okay baba, inabidi tukubaliane, kwa sababu sasa hakuna kitu kingine tunaweza tukafanya nini. Kama tu kwa familia baba anaweza kaamua kitu and hata na nyinyi wenyewe hamjapenda, lakini inabidi mfuate kwa sababu baba ameshasema, lakini watu hawakuwa wameikaribisha hiyo idea. Sasa sikilizeni hapa. Moja kati ya vitu ambavyo vinafanya iwe vigumu kabisa hawa viongozi wa ODM kuwapeleka watu wa baba kwa Ruto ni deep emotional loyalty. Kuna kitu ambacho kinaitwa deep emotional loyalty ambao watu wa Raila walikuwa wamezoea, yani walikuwa washajiweka, walikuwa washa set hivyo, kwa sababu mi hata nimekuja kugundua kwamba watu wengi wamekuwa wakiona au wakiangalia influence ya Raila kama tu ni mwanasiasa tu ambaye tayari ashakuwa mtu, ni mwanasiasa tu shupavu tu. Watu wamekuwa wakimchukulia baba kama mwanasiasa, but trust me, kuna mtu alikuwa anampenda baba, haijalishi baba amefanya nini, yaani haijalishi ameenda wapi, haijalishi amerudi wapi, yani kulikuwa na emotional part na kulikuwa na historical part. Ndugu yangu, hakuna hata ambaye anafikia baba nusu. Nusu hata nimeenda sana, kuota kwa hawa wabunge ambao wanataka kupeleka baba watu wa baba kwa Ruto. Niamini. And you know, many, many people view him as the symbol of their political identity, pride and long struggle for justice. Ukitaka, unajua watu wa Nyanza ni wengi, so hawezi kila mtu akajieleza unajua mimi nampendea baba hivi na hivi, ama sisi tuko hivi. Ukitaka kuwajua wanakwambia muangalie baba. Baba ana vitu ndani yake, na hivyo vitu ndo vinawakilisha wao, ndo aina ya mtu ambaye walikuwa wanataka na ndo wanaweza wakataka hata sasa hivi, na ndo maana wanasema itachukua muda kidogo mtu kama baba kufanya nini, mtu kama baba kupatikana. Kwa hiyo hapa mwisho wa siku, selling Ruto, who was Raila's fierce, fierce rival, tusidanganyane, clashes with decades of loyalty built around the emotional connection. Wangapi wewe umewaona kwenye mitandao ya kijamii wanasema, ah, mimi this time round hata sipigi kura? Wangapi wewe unajua kwa nini wanasema hivyo? They were used to baba. Na ndio maana haikuwa ngumu baba kuambia mtu simama na anachaguliwa. Haikuwa ngumu. Wengi hapa wamechaguliwa kwa sababu baba alisema. That's the truth. Baba sasa hivi hayupo. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kusema hivi, watu ambao wapo hapa na they are like sisi ni watu wa baba and baba alituacha. Hiyo haitafanya kazi. Nyinyi sio baba. Baba hata wakati anafariki hakuna hata statement moja anasema nimewaacha sehemu fulani na huko ndo nataka mkae. Hakuna. Baba mwenyewe anajua mpaka hata anapumua dakika za mwisho au sekunde za mwisho aliacha kuna watu ambao wako wanapenda broad base na kuna wale wengine ambao wacha watu wajipange. And mimi waga nashukuru sana baba, hakuwahi simama akasema namwachia huyu nafasi, nasema hivi na hivi. Napenda baba alivyocheza neutral. Tunataka kujua sasa wale ambao walikuwa real na wale ambao walikuwa fake, kwa sababu sisi baba tunamjua kwa muda mrefu vitu ambavyo amekuwa akifanya. Kwa hiyo kama wakiamua kufuata tutajua wale ambao walikuwa real. Kama wakiamua kuenda huko ambako kuna pesa tutakuwa tunajua. Lakini what we know mpaka dakika hizi hapa tunaongea ni kwamba wataenda kumfuata William Samoei Ruto kwa sababu ya fedha na vile vitu ambavyo wana benefit kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto, lakini sio kufuata kitu ambacho baba amekuwa akitengeneza kwa muda mrefu, sio kufanya vitu ambavyo baba alikuwa anaamini tangu mwanzo. Hawataki mambo ya kustruggle hawa watu, soft kabisa, wanataka maisha fulani ya sisi tuko huku tuna enjoy maisha, lakini shida ni kama huwezi ukapeleka watu wa baba kwa Ruto, hata wewe loyalty yako kwa Ruto haitafanya kazi, kwa sababu Ruto kitu ambacho anaamini ni kwamba nipe nikupe, nikikupea wewe unanipea, ndo kitu ambacho William Samoei Ruto anaamini. So mimi hata hawa nawaangalia tu and I'm like, tunasubiri kuona itakuwaje. Kabla sijaendelea, kindly subscribe, utakuwa umejiunga na familia hii hapa, utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia kindly like the video, utakuwa umenisupport sana. Na tatu, hakikisha una share tukimaliza video. Kuna watu wengine wawili watatu wanaweza wakaenjoy uchambuzi kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya Swahili, then everything is gonna be all right. Kitu cha pili ambacho kitakuonyesha au kinakuonyesha kwamba wana kibarua kigumu wana ODM kuwapeleka watu wa baba kwa Ruto, ni perceived betrayal and political identity crisis. Narudia tena, perceived betrayal and political identity crisis. ODM MPs who align with Ruto risk being seen as betrayers of the community's long-held political direction. Kama nadanganya niambie, hata wakati baba bado yupo, wabunge wa broad-based, nyewe wenyewe mlikuwa mnaona namna ambavyo wana struggle kumuuza William Samoei Ruto. Wali struggle sana na watu, people are feeling like hapana, sio kwa Ruto. Why? Angalieni historia ya Ruto toka mwaka 2022 mpaka sasa hivi. Nyewe mnajua watu wangapi wameuawa? Let's talk about hata watu wa Nyanza tu ambao wameuawa, hata watu tu wa Jaluo tu ambao wameuawa. Tuongee tu kweli sasa, hii sio mambo ya ukabila manini. Wangapi wameuawa mikononi mwake nani William Samoei Ruto? So kuna vitu watu wameshindwa kusahau. As much as baba alikuwa anajaribu tuingie huku, lakini kuna namna vitu vinasumbua watu sana. Huu Ruto hajatufanyia vizuri kwa muda fulani. Sasa inakuwaje kama tukimruhusu? Umeelewa? Atuchukue like rasmi kama sasa hivi kwa sababu baba yupo. Kwani vipi itakuwa hatumwamini? Sio kama mtu ananipata. Yaani kumsupport William Samoei Ruto inaonekana kama kuabandon the cause associated with Raila's vision, especially when Raila's political legacy is still fresh and sentimental. Umenipata mtazamaji wangu? Tuende kwa cha tatu sasa. Historia tu inaonyesha kwamba kuna mgongano ambayo imekuwepo kati ya baba na Ruto. Historia inaonyesha vizuri. Haijakuwa smooth. As much as kuna watu watasema oh, unajua 2007, oh, Ruto alifanya Raila akawa prime minister, oh, sijui nini nini, oh, Ruto asaidia AU, baba ni venye tu alifail, oh, mara state burial sijui nini. But niamini, hawa watu hawajakuwa sawa. Trust me, kuna watu ambao walikuwa wanampenda Raila mpaka siku aliona Ruto anatangazwa kuwa mshindi dhidi ya Raila. Walikuwa wamevunjika sana ndugu yangu. Watu kama hawa kwa convince itakuchukua muda na muda na miaka na miaka na mikaka. Niamini mimi ninachokwambia. Haitakuwa rahisi wengine wanavyofikiria. Umeelewa? Kuna hiyo historia tu yani inaonyesha namna ambavyo vitu havijakuwa smooth hapa kati ya Ruto na Raila. Okay, Raila alikuwa ni mtu ambaye hata mkikosana, yani haikuwa inampa wasiwasi kupatana na wewe tena kuongea na kutengeneza vitu. But kuna watu wake ambao walikuwa wanampenda kiasi cha kwamba kama ikitokea mtu mwingine ambaye alisimama mbele ya baba na ndio maana baba hakufanikiwa, mimi nakwambia haitakuwa rahisi. Lakini pia nizungumzie swala la, unajua kuna zile promises ambazo zilikuja na hii handshake. And wameona pia hizi handshakes hapa, watu wa Nyanza. At some point wana feel Ruto kukubaliana na wale viongozi wa ODM hata baada ya kifo cha baba, yani kinachukuliwa kama ni nafasi tu viongozi fulani wanatumia kwa sababu ya watu wao, au wanatumia watu wao kupata hizo nafasi, and mwisho wa siku ni wao wana benefit, sio wananchi wa kawaida. Kitu kingine pia ambacho naweza nikaongezea hapa ni kwamba presence of emerging local leaders with independent appeal. Kuna watu ambao wanakuja, ni wageni, ni wazuri, watu wanawapenda, and ikitokea wamekubalika, hawa wengine hawana nafasi. Wataambiaje watu wakati watu wenyewe washa spot watu wengine ambao wana uwezo wa kufanya vitu ambavyo wanataka? Then kitu kingine pia hapa naweza nikazungumzia ni grassroots disconnect of ODM MPs aligning with Ruto. Hiyo nishazungumzia na nikakwambia kwamba handshake, watu wameingia kwa Ruto tayari, picha zipo, videos zipo, wamekuwa wakistruggle kabisa kuelezea watu ni kitu kipi wanafanya kwenye serikali hiyo, kwa sababu hata baada ya kuingia kuna baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika ambavyo havikuwa vizuri na watu hawakuwa wamependa kabisa. Kitu cha saba ni economic frustration not translating to political shift. The cost of living and unemployment are real issues. Nyanza voters may not believe Ruto's administration is addressing their problems. And this is something ambayo imekuwa ikitokea hata sehemu zingine, hata sio Nyanza peke yake, kwa sababu people are feeling like okay, ni sawa. But again, hapa kwa Ruto tunavipata vile vitu ambavyo tunatakiwa kupata. Nyie mnaona si bills zimepitishwa, mambo ni mengi. Kitu cha nane ambacho naweza nikaongezea ni rise of regional political alternatives. Kuna hiyo next generation, kuna hiyo Gen Z. Na ujue ni generation ambao wanaamini kabisa kwa kwa kitu ambacho baba alikuwa anapambania, uongozi nzuri, freedom fulani hivi poa. Unaona mambo kama hayo ni vitu ambavyo vinaonekana vidogo vidogo, lakini very very important. Very very important. Ni vitu ambavyo lazima watazingatia. Then hapa kuna timing and trust deficit. It's simply too soon after Raila's political prime of the community for the community to realign. Trust take time, and Ruto's camp will need consistent engagement, tangible development, and genuine inclusion over several years before Nyanza voter can see him as a true partner rather than a political visitor. And hii hapa watu wengi si mbona hamtaki kuamini au hamtaki kuamini. Ni mapema. Ni mapema sana mtu kusema kama mimi na trust sasa William. Alafu itakuwaje sasa? Unamtrust kafanya nini? Hatuwezi tukamtrust hivyo hivyo. Katuletea nini huyo jamaa ambaye mnasema tumtrust? Unanielewa mtazamaji wangu? Kwa hiyo hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpaka kila wakati. Bye bye.